Moving on, KANU leaders, led by its national chairman Gideon Moi, have hinted of seeking the presidency come the 2017 general election. The leaders accused Deputy President William Ruto of hoodwinking the Kalenjin community to wait until 2022. They said that the notion that Kalenjin will wait until 2022 was not a true reflection of them. The Independence Party leaders asked the Jubilee administration to work with KANU instead of seeking its dissolution to join Jubilee. The leaders were speaking at Chemolingot in Baringo County during a Thanksgiving ceremony of three Kapedo massacre suspects who were acquitted, including Baringo Assembly Speaker William Kamket.
Tukae kitu kimoja, tukae chini ya chama chetu cha KANU. Yale ambayo wakora ambao watakuja kueleza nyinyi ati tuingie hii kitu naitwa JAP. Mambo ya JAP ni mambo ya 2022. Na nimesema hivi, na nilisema kwa Kericho na nikasema kila pahali. Mambo ya 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu. Yale tunataka sisi ni sahihi. Kila kitu tunataka wakati wa gani? Kuu. Maendeleo sahihi, barabara sahihi, basari sahihi, si ndio? Kazi ya vijana wetu sahihi. Sikueleza sisi tungoja ati hii msafara tunaenda ya 2022 na wewe mwenyewe unafaidika. Wananchi wanasirai. Alafu naeleza sisi tuvumilie kama jamii ya Kalenjin kwa sababu tunaona 2022. Wewe enda peke yako hiyo safari. Sisi tunataka yetu saa hii. Wachana kudanganya wananchi. Ati tungoje.
Tuko kwa Jubilee Coalition, si Jubilee Party. Jubilee Party ni just another problem. So hatuna shida na President Uhuru Kenyatta, anaongea na Chairman Gideon Moi, tunakuja kuomba kura ya KANU tunampa, si ndio? Lakini hatupeani ovyo ovyo, lazima Gideon na mimi na wengine tuketi chini. President Uhuru Kenyatta, utatupea ministers ngapi na PSS ngapi, ambassadors ngapi na managing directors ngapi, na tunampea kura yake yote. Msidanganywe na wakora. Nimeona kuna ndege fulani anatembeanga area na kuja kudanganya ati oh, KANU hakuna. Mnaona vile tunawika, tuko sawa na mjasikia president akicomplain. So tutamalizana mambo yetu alafu tuwaite.
Na mimi nimeona kama mlifanya declaration hapa hapa leo, si mlisema? Na mimi nataka kuunga nyinyi mkono na kusema tangu mimi kusaliwa sichaingia chama ingine ichapokuwa chama cha KANU. Wapeleke message kule Central Province. Sisi KANU katika Pokot, katika Baringo iko sawa, hata Rift Valley tulikuwa Kericho, KANU ni sawa. Iko wakora tu katikati yake ile sijui wanatafuta nini.